Mpaka mazishi yangu siwataki.
What?
Kwani hujasikia? Umeingiza makaratasi kwa masikio.
Jesus!
Nimesema hata mazishi yangu sitaki familia yangu. Ama hujasikia? I'd rather relate with strangers than family.
What are you saying?
Do you know what family did to me?
No.
Are you for real?
Yes.
Mimi nimejiuza juu ya family.
What? What did you say?
Nimejiuza juu ya family.
Jesus! Jesus! Jesus!
Nimedinywa na wazungu juu ya family. Unaniambia nini wewe?
Jesus!
What did you say?
You don't know my story?
Allah.
We are orphans.
God, why now?
My parents died when we were very young. We were left with nothing.
Chai.
Zero.
What type of nonsense is this?
Mimi niliuza nikatoa familia yangu kwa nini? Kwa ufukara.
Liar wewe.
My mom died almost 26 years ago. Calculate. Na saa hii wameolewa na wazungu, wanaishi Europe. Huyu dada yangu ameolewa na bilionea. I brought her to Germany by force.
What?
Nilipata shaolewa tayari. Nikaenda nikamtoa kwa ndoa, nikamleta Germany.
Yeah.
Alikuwa anafanya conductor. And then did you see what they said about me? Vile mimi ni malaya. Na nilikuwa napiga umalaya to save their ass.
Hiyo ni uongo.
I was proudly doing umalaya for my family. One of them ended up sleeping with Robin's dad. Telling me there's nothing you can do about it. Na Robin's dad akamleta Germany. Ni nini sijaona kwa familia yangu?
Na bado.
Mnaniambia nini? What are you trying to tell me? I don't want my family near me.
Why they talk to me like that?
Because they will wataniua.
What?
Hii time wataniua. Siwataki karibu na mimi.
You talk so much.
And guys, you know I have a heart of helping. I can help from the bottom of my heart. Not only strangers, I can help even my own family. When I started foundation, nilinunua vitu. Washing machine mbili, freezer, gas ile kubwa, ile meko kubwa. They sold those things within 3 months. Na vitu zangu zote za foundation mpaka mwiko. Even next to my children, I don't want to see my family members.
Come on, get out of this place.
That is how angry I am.
Acheni kutupima akili bwana. Wakenya si wajinga.
I have buried my family when they are still alive.
Is there anything wrong with your head?
Wacheni nipambane na hali yangu.
Allah. Allah.
I'm saying it here ndio wasikie.
Hey!
I want nothing to do with my family. Let me say it in capital letters. Hata wakiniona Kenya, wasinisonge karibu. Juu nitawaitia polisi. I did everything I could to save my family.
Oh, poor child.
And they did everything they could waniue. All of them wameungana. We are 6 children. I am the black sheep in that family. I'm the one who brought light in my family.
Haya.
My parents died wakiwa shule.
Mimi huwaambia kila siku, kama kuna watu nafaa kuogopa ni watu wa familia yako. Either your auntie, your uncle, your cousin, even your real brother and sister. They are very, very, very dangerous in your daily to day life. Ukisikia venye Nyako anasema yeye anaogopa familia yake, especially his siblings, kuliko hata strangers. So anasema yeye afadhali associate na strangers than ku associate na his brother or sister. Hapo kuna kaukweli.
Guys, I have a heart of giving. I have a heart of forgiving.
Hakuna.
My family, I'm not forgiving them. I want nothing to do with them. They are users.
What are you trying to say?
They will bring nothing on your table apart from gossiping you and planning to take you out of this world.
They are waiting for my death. I'm going to bury them first.
No, they where God keep you abeg.
Na mimi siwataki.
Unasikia?
Nikikufa mbele yao. What? I don't want you in my graveyard. Mimi hata nataka nizikwe na machokora.
See this idiot I've been standing.
Wale huwa ninawapatia chakula kwa street, au ndio nataka wanizike. I don't want my family members next to me. Staki. By the way, guys, I relate with the less fortunate. That is my world. I love being around them.
Hakuna ukweli hapo.
Hiyo ndio maisha yangu.
Wacha sarakasi.
I know how it feels when you have nothing.
This woman does not know anything. She doesn't know anything at all.
Mimi nimeenda periods mpaka na makaratasi. Mara ngapi watu wamelala na mimi kwa malodging?
I go hustle, I beg.
Wakanivua mpaka suruali wakapotea nazo.
Jesus.
Juu mimi sikuwa najua kupiga bei ya. But I still made it to Germany. I still made it. Mimi sikuletwa hapa na mzungu.
Please clap.
Mtu akinitukananga malaya. Na hiyo umalaya ndio imemuosha. Alafu wanakuja wanauza vitu za foundation.
Tabia mbaya.
Like I am a nobody.
Hey!
Like I never did for them anything.
Hey!
The same way mnaniuliza tuliuza vitu za foundation. Amjui vile hizo vitu zinaniuma.
Chai.
Amjui. So if you love your family and your family love you for who you are, for what you are not giving them, sema alhamdulillah. Siku hizi familia wamegeuka mafisi. They will love you for your pocket.
Exactly.
And when your pocket goes dry, you saw what happened to me in the shelter. After cleaning somebody mwenye nyumba yake ilikuanga na ufukara ya hali ya juu.
Gone far. You went too far.
Huyo ndiye alikuwa ananitukana vile ninaishi Kakuma. Family for you. Wacheni nikufe peke yangu.
Komanyoko.
Staki. Kwaherini.
Nimelemewa.
Si umejisikilia mwenyewe? After amefanya vitu amefanya, amechoma picha, amejaribia jina, watu walisaidia saa hii ndio wanampiga vita. Inafika extent hadi Nyako anasema yeye atambui ndugu zake wala sister yake, anatambua strangers. To that extent anasema yeye hata ni kama wanaomba akufe, lakini sasa yeye anasema yeye ndio atawazika. Basi umesikia venye Nyako amesema yeye alifanya bad things to make sure that ana provide ama anainua familia yake, lakini familia yake ikamwangusha. Na hivyo ndio kuko. Usidanganye ati familia kwanza ni sumu hata kuliko watu wa nje. Anyway, hiyo ni TikTok drama. Kama unataka ingine kama hiyo niambie hapo comment section, nitaidrop, au sio? Thank you very much. Keep on subscribing. See you in the next video.